Mpata wapi haki? Shindwe, wewe unataka nini? Shindwe.
Nimekwambia Purity hamwezi mpata.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Kai cameraman usinitoroke.
Hamwezi mpata Purity.
Usitoroke.
Hamwezi mpata Purity.
Wewe tupatie Purity.
Nimesema hamwezi mpata Purity.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Audhu billahi minash shaitani rajim. Audhu billahi minash shaitani rajim.
Hamwezi mpata Purity.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Audhu billahi minash shaitani rajim.
Hamwezi mpata Purity.
Audhu billahi minash shaitani rajim.
Mtupatie hiyo Oktoto, Purity tunawapatia.
Audhu billahi. Kai, kwani huyu ni nani? Ati Oktoto.
Nimesema mtupatie yeah.
Oktoto. Aitwa Oktoto, anaitwa Oktoto.
Yes. Yes.
Shindwe. Yes, ni wewe.
Alafu Purity tunawapatia. Wewe unataka acha yako ni Purity.
Tupatieni Purity. Mnatakia nini mtume Oktoto?
Haya. Saba.
Mnatakia nini mtume Oktoto?
Nimekwambia lazima arudishe nguvu ya mkubwa wetu.
Kubwa yenu ni mgani?
La sivyo Purity hamwezi mpata.
Ama ni Maxwell? Wewe tupatie, nipatie Purity. Huyo ni mtoto mdogo sana. Mnamtakia ni mnamuuliza ni Hello guys, welcome to my YouTube channel again. Segal Hawa hapa. Kama kawa, kama dawa, tuko ndani, tuko live. So guys, this is mission. Mission has begun. Ama ni aje cameraman? Niko na cameraman mwingine hapa. Though sijui leo kama tutasumbuana na yeye. Unajua si kama ule wa, unajua ule wangu ashazoea hii maneno. But hope hii mission imeanza. Sasa tunataka kuianzisha na full force kama tumeingia ndani. Though guys sija recover but nimesema niko at least. Niko at least nimepata dawa nini. Yeah, na try ku recover. But guys, to the last episode muliona venye nilifanyiwa na mtume Oktoto. Hata kama nilikuwa mgonjwa still nilichapwa. Hii mdomo yangu, Mungu, kai. Nijifunze kunyamaza. Najifunza lini kunyamaza? Sasa hii mdomo yangu ilinipeleka pabaya. Alafu kuna mtu aliniambia niseme, niambie Oktoto that mwanamke apigwangi. The moment nilisema mwanamke apigwangi, Oktoto alianza kunipiga. Mtume Oktoto alianza kunipiga. Na akasema hakuna kitu kama hiyo. As long as ati uko na makosa, adhabu iko both side. Uwe mwanaume, uwe mwanamke, iko both side. Na yeye I entertain nonsense. Amesema hivyo. Yeye anakufagia, lazima ufuate sheria yake. So guys, mimi nilipigwa kwa sababu ya hii mdomo yangu, na Mungu anifunze kunyamaza. So guys, leo nilikuwa nataka kuambia kuna msamaria mwema aliweza kunisaidia, nikaweza kupata ile fare at least nikafika huku. You see? Juu sioni nikiendelea kudelay kukaa na mtume Oktoto anaendelea kukasirika. So nimeamua tu nifanye haraka haraka. Ni harakisha harakisha hii maneno so that mtume Oktoto anaweza kasirika, beside kunichapa akanifanya labda kitu kingine, anaweza nifanya kuku ama mbuzi, of which I'm not ready for that. So guys, nikapata msamaria mwema akanisaidia fare at least nikaweza kuondoka. Nimefika huku sasa. Nashukuru Mungu nimekuwa na safe journey. So nimesema sahi faith yangu igrow. Hakuna kitu yoyote yenye itatokea mbele yangu, I will deal with it, kwa sababu mimi lazima nifanye mission yenye nimepewa, lazima niitimize na nikuwe successful. Sitaki hii mambo ya ati kuvurutana hapa na pale, then nianze kupigwa and yet sija recover bado. So to avoid those things lazima nitafute Purity guys. Na venye mlisikia Mtume Oktoto ameniambia huu msichana anafaa kwenda shule. So tunafaa kumtafuta as soon as possible. It's like powers zake zimeisha na anafaa akuwe ameokolewa as soon as possible so that ata aanze kwenda shule. Juu anafaa kwenda shule. You see? Mtume Oktoto amesema huyu mtoto anafaa kwenda shule. Na family najua mko pale. Nyinyi mnaona, mmenifuatilia for so long na mmeona vitu zenye nimepitia, mmeona si kurahisi.
Yeah. So family, kama uko hapo, at least nikiomba Mungu hii mission tu ikuwe successful, niweze kupata huyu msichana nimkabidhi kwa Mtume Oktoto, na ameniambia, sijui ameniambia nikae na yeye nimpeleke shule. So guys, mi nataka tu mkuwe na mimi kwa kila hali na mali, mkuwe na mimi so that at least mali Mtume Oktoto atakuwa at least hata yafurahie akiona huyu msichana ameanza kwenda shule. Kwanza ameanza kwenda shule. Unaona? Juu niko sure anaona Dangulo hii side ingine ako na kazi. Haya, kuna huyu junior anafaa kwenda shule. So that's why akaona haezi weka mzigo yote kwa Dangulo, so akaona afadhali mi nikae na huyu ndio at least aendeleze masomo yake, kwa sababu alikuwa amempea power, yes, but it's like zile powers zimeisha nguvu. So guys, mi mali tu mko, as I start this mission, nataka tu mali mko mnaniombea tu. Kama ni kufast, tunafast sisi wote so that this mission will be successful. Isikue kama hiyo ingine ambayo tulikuwa tunatafuta Malik. Nyinyi wote mliona, mlishuhudia that tulikaa sana huko Tanzania, tukakaa sana, tukapata shida nini and all that. So but I pray for this hii mission ya Purity, it will be successful as soon as possible, at least so that we can start, aanze fresh, aende shule vizuri and kila kitu ikuwe sawa. So guys, ningetaka tu, niko na huyu si cameraman, ni mtu tu namuita tu cameraman juu anashika kamera, but nimemwambia tu akuje anisaidie kunishikia. Tumekuja na yeye. Na pia kuna time Mtume Oktoto alikuwa anasema Dangulo atakuwa msaidizi wangu, but sioni juu hata yeye sahii yenyewe ako kwa, as in tuseme hata yeye anapitia tu. So unajua kila hakuna mwenye apitii, kila mtu ako na shida zake. So that's why nimeamua kukuja peke yangu, but I have faith that all will be well. So ningetaka tuanze tu kutembea tembea hivi, at least tuone kama tunaweza mpata, maybe anaweza kuwa around. Unaona, lazima nimtafute juu sasa maybe yeye alikosa watu. Unajua sisi venye tulikuwa hapa, unaona maybe aliona hakuna watu, alitukosa. Juu hata sisi venye sisi mi nilikuwa naamua, nilianza safari, nilimtafuta but sikumuona, but I hope nitampata nikianza kuchapachapa hapa around, kwa sababu nakumbuka mwisho tuliachana this place. So Mungu akinifaniki, nikifanikiwa at least nione kama naweza mpata, nikipiga piga tu maraundi hapa nione kama nitampata. So guys, just be with me, niombeni so that mission yangu itakuwa successful na nitafurahia na nawapenda. Hata nyinyi wote mnajua mnanipenda na mnajua nawapenda. Najua mmekuwa na sisi, mmesimama na sisi all this time na mzidi kuwa na sisi. We are still family. So cameraman, tuanzie wapi? Hmm? Huku naona ni mto, ama tupite ndani hii mto? Naona hapa kuna mto. Sijui tuvuke kwa hii mto ama tuende the other side, ama tuanzie hivi. Juu hapa sioni kama kuna njia. Purity! Purity! Unajua cameraman, unajua kuna day alisema ati anakaa kila mahali, unakumbuka? Ah, si sorry, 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 si wewe. Ni ule cameraman wangu ule mwingine. Huo msichana tulimpatanga akasema yeye anakaa kila mahali. So si hata unaweza shangaa mtu akikwambia anakaa kila mahali. Mtu kama huo mtu anamtafuta aje sasa? Juu alisema anakaa kila mahali. Hakutuambia specific. But kama nguvu iliisha, maybe labda tu ako mahali.
But I hope ako safe. Ako mahali, ako tu safe, I hope. Mungu tu amweke tu salama. Sasa unajua ni mtoto mdogo, kama powers zake ziliisha, okay, maybe sahi labda analia amekaa mahali. But I hope atakuwa tu sawa. Asikue, alafu tena hii kijiji ni imejaa wachawi. Wachawi imejaa sana. So I hope atakuwa tu safe. So si tuanze kumwangalia angalia hapa. Amu angalia hapa, sijui kuna nini hapa. Hebu come. Si tuende aki. Tuende. Hey, wene. Wene uchangamki. Unajua kamera yangu man mwingine wangu alikuwa anachangamka. Sijui hapa kuna nini. We? Huko ma ni makao ya mtu. Inakaa ni kama mtu alikuwa analala hapa. Purity. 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 Ah, anaweza kuwa wapi? Purity. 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 Kuna sijui nasikia nini. Purity. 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 What? Cameraman. Purity. Anaweza kuwa wapi? Purity. Hey! Guy, cameraman. Cameraman, unaniacha peke yangu.
Ati Purity. Purity.
Audhu billahi minash shaitani rajim.
Hawezi pata Purity.
Audhu billahi minash shaitani rajim.
Hawezi pata Purity.
Wewe ni nani? Audhu billahi minash shaitani rajim.
Hawezi pata Purity.
Leta Purity. Cameraman.
Purity, Purity.
Guy, huyu camera ameniacha sasa tena peke yangu.
Purity. Sisi ndo tuko na hiyo Purity unasema.
Audhu billahi minash shaitani rajim.
Purity.
Ako wapi Purity?
Hamwezi mpata Purity.
Ako wapi Purity?
Hawezi pata Purity. Sisi ndio tuko na yeye Purity, hamwezi mpata.
Hey. Leta huo Purity.
Nimekwambia hamwezi mpata Purity na huwa hatujirudii sisi. Hamwezi pata Purity.
Mnamtakia nini maskini ya Mwenyezi Mungu? Mnamuuliza nini?
Hamwezi mpata Purity.
Tafadhali tu nikabidhi huo mtoto.
Hamwezi mpata Purity na mnafaa kutoka hapa in just 5 minutes.
Hatutoki, hatutoki, utashindwa.
Umesikia?
Audhu billahi minash shaitani rajim. Audhu billahi minash shaitani rajim.
Purity hamwezi mpata.
Audhu billahi minash Audhu billahi minash shaitani rajim.
Purity hamwezi mpata. Purity hamwezi mpata.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Audhu billahi minash shaitani rajim.
Hamwezi mpata Purity.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Guy, cameraman. Tupatie Purity wewe. Tupatie Purity. Guy, so cameraman ako. Sasa guy, sasa hey. Guy, aki Mungu wangu. Guy, why? Why? Nisaidie tu. Guy, si ukuja tu tafadhali tusaidiane. Cameraman. Hey. Cameraman. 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 Hebu kuja tusaidiane tafadhali. Si uamke hapo. Si ukuje, sasa unaogopa nini? Hizi vitu hujaiona. Kuja nisaidie hata kukemea basi. Kuja nisaidie kukemea tafadhali. Sasa nini unatetemeka mkono? Hai.
We pepo mbaya, tupatie Purity.
Kama mnataka Purity, si unataka Purity?
Ndio, sisi tunataka Purity.
Sasa hapa ni masharti. Purity mtampata kwa namna moja tu peke yake.
Namna gani hiyo? We don't negotiate with the peoples.
Mnafaa kutupatia baba yake.
Baba yake mgani?
Huyo sijui mwenye sijui anajiita sijui ati sijui prophet sijui simjui. Huyo mwenye amenyang'anya mkubwa wetu power.
Wewe unaongelelea nani? Wewe si ukuje cameraman. Unaongelelea nani? Oktoto?
Yes.
Oktoto amefanya nini sasa?
Oktoto ndo tunamtaka.
Mtume wa Oktoto amefanya nini?
Amechukua nguvu za mkubwa wetu.
Huo mkubwa wenyu ni nani kwanza? Juu
Unataka kumjua ndo tumalize si wote, lakini hatuwezi kuambia.
tuambie mkubwa wenyu ni mimi najua mkubwa ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Hatuwezi kuambia.
Tupatie Purity.
Na mimi nakwambia msipomleta hiyo sijui Oktoto mwenye mnasema, hakuna kitu inachotushinda chini ya jua. Nyinyi wote tutawaangamiza, plus na wewe unayokuja kutafuta Purity.
Nitampata. A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Unashindana sisi nguvu eh?
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Unashindana sisi nguvu?
Hamna nguvu, hamna mamlaka.
Hatuna nguvu. Hatuna mamlaka.
Yes, hamna.
Hamuna, basi pata hiyo Purity kama hatuna mamlaka.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Tutampata. A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Purity.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Hamwezi mpata Purity.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. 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 Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Oh, cameraman, kuja. Ameenda wapi huyo mtu? Guy, huyo anaweza kuwa ni nani jamani? Na alikuwa ananiambia ati sitampata Purity. Guy, mtoto wenyewe tu haki Mungu amfanye tu akuwe safe. Sasa mimi nikikosa huu Purity mimi nitaambia nini mtume wa mtoto haki? Na amenituma niende nimtafute. Sasa ni kama watu ndio wamemchukua ama ni nini? Hebu kuja kuangalia ko. Ameingia hapa ama ameingia wapi? Ama huku hii ndio nini makao yao. Purity! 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 Guy, wala hatuna time. Tunafaa kumtafuta msichana. Purity! Purity! Nipe hapo mtashindwa. Lazima mtatupatia Purity. Hamtatuweza. Lazima tumpate Purity. Purity! Purity! Hai. Cameraman, msichana tutamtafuta wapi yake? Purity! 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 Hai. Tutampata wapi yake? Shindwe, wewe unataka nini? Shindwe. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Nimekwambia Purity hamwezi mpata.
Kai, cameraman, usinitoroke.
Hamwezi mpata Purity.
Usitoroke.
Hamwezi mpata Purity.
Wewe tupatie Purity.
Nimesema hamwezi mpata Purity.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Hamwezi mpata Purity.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Hamwezi mpata Purity.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Mtupatie hiyo Oktoto, Purity tunawapatia.
A'udhu billahi. Kai, kwani huyu ni nani? Ati Oktoto.
Nimesema mtupatie air.
Oktoto. Aitwa Oktoto, anaitwa Oktoto.
Yes. Yes.
Shindwe. Yes, ni wewe.
Alafu Purity tunawapatia. Wewe unataka acha yako ni Purity.
Tupatieni Purity. Mnatakia nini mtume wa kutoto?
Haya. Saba.
Mnatakia nini mtume wa kutoto?
Nimekwambia lazima arudishe nguvu ya mkubwa wetu.
Kubwa yenu ni mgani?
La sivyo Purity hamwezi mpata.
Ama ni Maxwell? Wewe nipatie Purity. Huyo ni mtoto mdogo sana. Mnamtakia ni mnamuuliza nini? Mnacheka nini? Shindo pepo mbaya. Holy Ghost fire.
Purity, tupatie Purity.
Audhu billahi minash shaitani.
Purity. Purity ni nani? Hamwezi mpata Purity.
Tupatie huyo msichana mdogo ana makosa.
Hamwezi mpata Purity.
Hajawakosea. Si mnajifanya mko na nguvu. Endeni mtafute huyo mtume wa kutoto ndio mtajua yeye ni nani.
Hatuwezi mpata Purity. Nyinyi leteni huyo mtoto mwenye mnasema.
Wachana na mtoto wa mtu, wachana na mtoto wake.
Na nimesema
Muendeeni nyinyi mwenyewe huo mtume wa kutoto mumuendeeni.
huwa hatujirudii sisi.
Si mnajifanya mko na nguvu?
Hatujirudii sisi.
Si mko na nguvu?
Hatujirudii sisi.
Si nyinyi mnajiamini mko na nguvu sana. Nendeni mtafute huo mtume wa kutoto nyinyi wenyewe na mumuulize mnamtakia nini. Muone mumuulizane huko.
Na ninawapatia dakika 5, msipotoka hapa
Tupatie Purity, tuambie Purity mali yako.
mna dakika 5 ya kupotea.
Tuambie Purity mali yako.
Nimesema mko na dakika 5 ya kupotea.
Mimi nakwambia tu simple thing. Tuambie Purity ako wapi?
Dakika 5 imeshaanza. Dakika 5 ishaanza.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. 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 Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, alladhi a'udhu birabbin nas. Ameenda wapi? Kai. Kai. Ah, watu. Sasa wamechukua msichana mdogo ya nini ya jamani? Eh? Hai. Ati wanataka mtume wa mtoto. Sasa mimi ndanda kai. Haki walai hii mission ni ngumu haki. Sasa kama sijui hata ni hao ni kina nani ama ni agents wa Maxwell. Unasikia mtume wa mtoto alimaliza Maxwell nguvu. Alimaliza Maxwell nguvu na sijui akatoroka. Sasa hao wanasema ati lazima ati tu. Sasa kama wanajitambua, mbona wasiende wakute huo mtume wa mtoto? Juu kama wanajitambua wako na powers, waende watafute huo mtume wa mtoto, wamwambie venye wanataka, mtume wa mtoto adeal na wao. Sasa kwani wanachukua mtoto mdogo haki jamani? Sasa mtoto mdogo innocent hata hana hata hajui anything. Sasa ndio yeye anasikia hata powers zake zimeisha. Wanamuuliza nini sasa? Sasa nitamtafuta wapi haki? Haki tu Mungu si tu anitumie malaika wake akuja niongoze. Juu sasa nahitaji kuongozwa. Sasa huyu msichana nisipompata leo, na ndio nimeanza hata mission sasa huku sasa mimi naye ile siku tulikuwa tunajificha kwa shimo, tulikuwa tunaogopa. Sasa hii tena mimi ndaanza ndakaa wapi alafu ndo nianze tena kutafuta huyu msichana jamani. So guys, venye mnasikia that huyu mtoto ni kama amechukuliwa na ma agent wa Maxwell, kwa sababu wanasema ati nilete mtume wa mtoto ndio anipatie Purity. Sasa kama huu mtume wa mtoto akikuja saa hii hapa hivi, kama wamemaliza mkubwa wao nguvu, sasa hao ni kina nani? Si hao tu ni sosa tu hapa, wanamaliza tu dakika moja. Sasa mi unajua hao mashetani wanakuanga na kiburi sana, wanaona wako na nguvu, si waone hata mkubwa wao amemaliza nguvu. So guys, sisi huu cameraman mwenyewe ni muoga, Mungu wangu anisaidie tu. Sijui ule kama cameraman wangu ule mwingine ashatoka huku, ashafika Kenya. Sasa it's stressful na niko peke yangu, haki Mungu tu aniteremshie malaika wake. Akuje tu anisaidie niongoze. Maana hao mashetani sijui wanataka kumalizwa aje. Wanafaa hata huo Maxwell anafaa kumalizwa kabisa. Then ndo hata tupate tupumue hata kidogo. Juu naona akiisha nguvu kidogo anatafuta maagents wake, anatuma maagents wake. So guys, mi mali tu mko tu, naomba tu mtuombee at least aki tupate huu Purity. Juu naona maisha yake iko kwa hatari. Guys, just mali tu mko, ombeeni huyu mtoto ili aweze kupatikana. Ni hayo tu. Nitaendelea kumtafuta mpaka dakika ya mwisho, mpaka niweze kumpata. Na niko peke yangu na niko na huyu, unajua ni mgeni. Sasa hata haelewi huku. Mimi nimemwambia tu anisaidie kunishikia kamera at least ndio nipate kuupdate. So guys, tutaonana to the next episode.